E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na timu Hamisa Mobetto. Tuko hapa na timu Hamisa Mobetto wameweza bwana kuposti hapa wameweza kuposti hapa hii ni picha ambazo Hamisa alikuwa ameziposti, ilikuwa ni siku ya juzi, naweza kuletea pia. Hamisa bwana alikuwa ameposti kupitia akaunti yake ya Instagram, watu wakamsifia kweli kweli kwamba bwana Hamisa ni wa moto kweli kweli. By the way alikuwa Washington DC America huko. Sasa timu Hamisa kupitia hii page ya Mtumbua Majipu amekuja na kuposti hapa picha hiyo ya Hamisa pamoja na picha ya Rihanna, na wote wakiwa wamevaa staili moja. Unavaa shati ndefu alafu kwa juu unaleta kama kisketi fulani hivi cha kiaina, kisha unaingia zako kwenye mishemishe zako. Sasa Hamisa bwana alivyokuwa amevaa ndivyo hivyo hivyo pia Rihanna alishawahi kuvaa. Sasa timu Hamisa wamekuja na kusema kwamba mshamba hawezi kuelewa staili za wenye pesa na Mwenyezi Mungu, kwamba staili za wenye pesa na wanyamwezi tu. Kama umezoea kusagula mitumba Karume, pita kimya kimya. Anasema sisi hapa tuko kwamba sisi watu wa fashion tuko hapa. Umependeza sana, umependeza sana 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 Hamisa. So huyu hapa anasema kwamba kama wewe sio mtu wa fashion, umeshazoea kusagula sagula Karume mitumba, anasema pita kushoto. Huyu akaja akasema kwamba chawa unaupiga mwingi sana, itabidi upandishiwe cheo. Huyu akaja akasema kwamba tatizo heta, anasema kwamba ulitaka atukanwe. Huyu akaja akasema kwamba OG versus fake. Akasema kwamba Zari alivaa lini OG? Hebu tulia nyanya Rukia wewe, dawa ikuingie. Siku hizi wanao kwamba siku hizi kwamba siku hizi waombewa mpaka kupigiwa makofi. Anasema Zari alivaa lini OG? Tulia nyanya Rukia, dawa ikuingie. Siku hizi waombewa mpaka kupigiwa makofi, ubaki kupayuka tu. Hakuna waandishi wa habari maana nyunganda hakuna wa kumshobokea. Sijui alikuwa na maana gani? Kwa sababu kwamba Hamisa ni mwalimu wa mitindo Tanzania, usifananishe Rihanna na hicho kidude chenu, hebu toka hapa. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa is a fashion icon. Huyu akasema kwamba hapo Hamisa akajua kupendeza. Hamisa is the best. Huyu akaja akasema Hamisa nimemkubali.